Na tukitokea kwenye taarifa hizo, basi hivi sasa ni burudani, ambapo leo tunaruka moja kwa moja hadi huko nchini Kenya. Inaelezwa kwamba umma wa sasa unapitia matatizo mengi yanayodhoofisha afya ya akili. Kuangazia tatizo hili la matatizo mengi ya kijamii, wanafilamu nchini Kenya wamezindua filamu mpya inayoangazia matatizo haya, ikiwemo matatizo sugu ya afya ya kina mama wajawazito. Liberty Adede anatueleza zaidi.
Hakuna mwanamume yeyote anaweza oa msichana kama wewe.
Nani alikwambia nataka kuolewa?
Nataka tu kuwa mama wangu.
Hii ni filamu mpya kwa jina Kisasa. Ni filamu inayoangazia masuala ya afya ya akili, mapenzi na vifo miongoni mwa wanawake wanapojifungua. Imeigizwa katika mji wa Mombasa kwa lugha ya Kiswahili na wacheza filamu nguli Kenya kama vile Ken Ambani. Mtayarishi wa filamu Caroline Rita anasema lengo kuu ni kuangazia changamoto za maisha ya kisasa.
Ni vitu ambavyo viko kwetu sisi wote Afrika, pia Mombasa. Ni story ambayo ni hatusemi kwamba wasanii ambao wanaigiza kwenye tamthilia hiyo ni watu ambao wameathirika na mambo haya, lakini ni vitu ambavyo tunaviona katika jamii zetu, katika familia zetu, na ni changamoto ambazo tunazipitia kila wakati, lakini haijapata nafasi ya, unajua uzuri wa tamthilia ni kueleza story ili uweze kupata suluhisho kwa changamoto fulani.
Kisasa ni filamu ya awamu 13. Watayarishi wanaionyesha katika mtandao wa YouTube baada ya kukosa nafasi katika runinga za Kenya.
Mwanzo tulikuwa tunaangazia kwamba tamthilia hii itaweza kuchukuliwa kwenye vituo vya stesheni vya TV ili kuweza kupata kufikia watu wengi zaidi, lakini pia mfumo ambao uko kwa sasa wa online pia unafikia watu wengi zaidi, na unaweza kupata nafasi hata ukaiangalia wakati uko unaelekea nyumbani ama wakati uko una wakati wako wa mapumziko, si lazima utegeshe wakati fulani ili uweze kuangalia tamthilia ile. So ni mfumo ambao tunajua tutafikia watu wengi zaidi, na pia tunaweza tukaangalia kwa upande mwingine pia kwa TV.
Kenya inanuia kuongoza mataifa mengine ya Afrika Mashariki katika tasnia ya filamu, ila inapata ukindani mkubwa kutoka Tanzania. Mtandao wa YouTube na mitandao mingineyo iliyoibuka inatoa fursa kwa sanaa mbalimbali kuweka wazi kazi zao.
Tuko mahali pazuri, si pale tulikuwa kitambo, tunajikakamua, lakini kama vile tunavyoona kwamba Tanzania wako mbele yetu kwa sababu pia na wao wamepokelewa, kitu ya kwanza, alafu wao wakishikana wanapiga kelele kwa pamoja.
Collins Liberty Adede, Mombasa.